له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. وما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Islam, ama siku ya leo nimekuja kwa mara nyingine tena tokea Ijumaa ile, tokea Jumatano ile mpaka Ijumaa hii. Nakumbuka Jumatano ile tulikuja kuisema na kuinyanyasa na kuionyesha udhaifu wake dunia. Dunia ni duni tu. Eti Sheikh, starehe kubwa duniani ni nini? Starehe ambayo pengine tunaenda mbio kumiliki starehe hiyo. Tunapenda nini katika dunia? Ustadhi, wewe unapenda nini duniani? Hichi nikikipata inshallah, inshallah. Ni ipi starehe kubwa? Na pia ni kipi chakula kikubwa? Na pia ni yapi manukato makubwa ndani ya dunia? Kipi kinaipa thamani dunia? Duniani kuna nini? Mimi najua hakuna cha thamani, bali tumeelezwa dunia mal'unatun wa ma fiha, dunia imelaaniwa na vilivyomo vyote, illa dhikrullahi wa man walaha, Allahumma ja'alna minhum, isipokuwa dhikri ya Mwenyezi Mungu, dini haijalaaniwa na atakayeshikamana na dhikri ya Mwenyezi Mungu.
Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wallahi, dunia ingekuwa ina thamani amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, kamithlu janaha tabaudha, ingepata thamani kama ubawa wa mbu, kafiri asingepata shurbatan min ma, asingepata tone la maji. Lakini ule ubawa wa mbu una thamani mbele ya Allah kuliko dunia. Kwa hiyo dunia imelaaniwa. Kwa hiyo tunachokiona ni muhimu katika dunia, mpaka mtu anasaliti wazazi wake, mpaka mtu anaenda mbio, mara nyingine anaiba mpaka msikitini, pengine akamridhishe hawara. Tena hamwambia hawara yake, haiwezekani udhalilike, mi nipo abadan aslan. Lakini ukiimagine vizuri, alichodreamu alichokiona ni saada, ni kwenda kucheza na sehemu mbili za haja zinazotoa najisi wala hazitoi tahara. Naam, ndo starehe ya dunia kubwa. Wanawake, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi wal fidda. Kwa mke unataka nini Sheikh? Unataka sehemu inayotoa zaidi ya haja. Ndio hivyo. Hii utakufuru, utadanganya, utavunja, utachomeka. Basi at least iendee iliyokuwa ya halali, na hata ya haramu utaithaminisha. Starehe ya dunia, si unaona dunia ni duni. Ndio maana wanawake wa dunia na wanawake akhera kuna different kubwa. Hata wa peponi hawi kama hao. Sasa hawa huko lam yatmithuhunna insun qablahum wala jini, binadamu hawajagusapo. Alafu wao ni tahara, hawaingii katika juti, katika periodi, hakuna habari kama hizi. Starehe ya kwanza ya dunia. Kama ni chakula kisafi ndani ya dunia, al-asal yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Utaweka kwenye sinia asali na mikate yako, utajiona mtu wa sunna, lakini ukweli wa chakula kilichokuwa bora asali ni kinyesi cha mdudu. Binadamu una nini wewe? Starehe zako ni sehemu watu wanajisaidia, ndio maana kuitwa al-khala, sehemu za kujitenga, na mtu akifika huko usije kuna mtu hakufai. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotudhalilisha. Ndio starehe kubwa. Starehe ya pili, chakula bado kinatoka khala, sehemu zile zile za haja za mnyama, tena mdudu. Basi pengine ukawa na perfume, hakuna perfume nzuri kama miski, damu ya mnyama ile, matirio yake inatengenezwa. Sasa starehe yako wewe kubwa ni ipi dunia? Kwa wiki iliyopita tuliwaona akiasi wenye akili ni wale ambao wameiacha dunia kabla haijawaacha. So katika maswali ya kaburini ukifika pale utaulizwa, hal tarakta dunia au dunia taraktuka, dunia umeiacha au wewe ndio imekuacha? Umekwenda mbio, umeenda lesi, umemake it a lot of money. Hal jamaata dunia au dunia jamaatuka? Utaulizwa sasa, nani kamkusanya mwenzie? Umeikusanya dunia au dunia wewe ndio imekukusanya? Sasa sisi tukizaliwa tumekuja tumekunja mikono na tunakuja tunalia kwa sababu tumekuja tusipopajua.
Tukiondoka tumekunjua mikono, hii ni message kwamba tumeacha kila kitu hapa. Basi tukiondoka tuondoke angalau tunatabasamu na bashasha, tunacheka. Usio umekuja unalia na siku ya kuondoka bado unalia vile vile. Mmoja asema wa akhrajuni nahwa al-imami liwadi'ani, siku yangu ya mwisho kuondoka duniani wakanitoa mbele ya imamu, wataka waje kuniaga. Iko siku kama hujafa kifo cha maji, maiti yako imepatikana, iko siku jamani, Othman Michael kaondoka, twendeni tukamwage. Hiyo siku ipo. Wakanitoa ndani ya nyumba, naambiwa nikaagwe. Wasallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Si wakanisalia sala ya peke yangu, haina rukuu wala sujudi, pengine Mwenyezi Mungu akanirehemu, pengine. Alafu mtu akienda safari anapewa zawadi, mpelekee hichi, mpelekee hichi. Unajua mimi zawadi walionipa kutuni, walinipa pamba mpaka sehemu za siri, nimewekwa pamba kule. Hiyo ndo zawadi yangu. Na nguo nilovalishwa haina mikono wala mifuko, nimekuwa wa peke yangu mpaka nikapelekwa kaburini kule. Kisha nilivyopelekwa kaburini wakawa wananidondosha kidogo kidogo, hata utafikiri naumia. Kisha akaja mmoja, fakashafa thawbi an wajhi liyandhurani, akapasua kile kipaji changu cha uso cha sanda, angalau aniangalie mara ya mwisho pale kaburini. Afu asema almautu la budda minha walhaudh la budda minha wasirat la budda minha almautu haqu wannaru haqu. Kisha akanibusu, kisha akawa analia, fasafaqa dima ala aini liyagharikani, kaanza kumimina machozi yakawa yananidondokea usoni. Akaambia waila liqai, inshallah tutakuja kuonana yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin, siku Mungu atakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha, anasema vipi utafurahia dunia na mapambo yake, hata ile pumzi yenyewe unahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili lilikuwa ni somo la wiki iliyopita, na hapa nikaja na maudhui muhimu, lakini juu kwa juu nikaibadilisha. Maudhui niliyokuja nayo leo toka natoka nyumbani, almutashawar mutaman, mshauriwa au anayetoa ushauri ameaminiwa. Hii dunia ili tuiende sawa, nilikuwa nataka tuchukue tahadhari za Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ightanimu khamsun qabla khams, yatumie mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Na hii ni siri ya kuendesha ulimwengu. Hii ni onyo na notisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi tunajisahau. Nasaha yake ni muhimu sana. Hii dunia hii tuiendee vizuri ili isitukufurishe mpaka tuondoke salama salimin. Dunia hii ina udhaifu wake mkubwa. Dunia hii ukiwa humiliki mambo matatu, we ni maskini namba moja. Fa anta miskinun wahid. Vitu vitatu visikushinde ili kusudi upate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutarazak ni jambo la wajib, na sisi tunatafuta riziki ili kusudi tupate nguvu ya kumcha Allah, tupate kutekeleza faraidhuddin. Kwa hiyo anna dunya almu'mini kulluha din, dunia kwa muumini ni dini. Sisi la nufarriq baina dunya wal akhirah fil mu'min, hatufarikishi dunia na akhira kwamba haya mambo ya kidunia yawache, haya mambo ya kiakhira, kwa sababu alhasir kilichokuwa sawa Anna dunya almu'min kulluha din, dunia ya muumini yote ni dini. So hakuna kitu kitakuruhusu kuchupa mipaka ya Allah. Hutoruhusiwa kwamba hii ni government bwana, hii ni serikali, hii gari yangu haina vibali, haina neno, hii si serikali, haina dini. La, Muislamu haibi, hamwibii hata sio kwa Muislamu. Angalia siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo sahaba wake mmoja anataka kumdhulumu mtu wa kawaida shamba, mtu ambaye si wa dini hii, Myahudi. Wakaenda kushtakiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sahaba asema, ya Rasulullah, angalia huyu Myahudi, hii mali bora niipatie mie. Lakini Mtume kutizama mizani ile akaona huyu Muislamu pamoja ni wake, lakini hii si haki yake. Mtume akasema, hili si lako, mpe haki yake. Yule bwana hakuridhika, akaenda kwa Sayyidina Abubakar. Abubakar akamwambia, msikilize Mtume alichokuambia. Akaenda kwa Amir al-Mu'minin Umar. Umar akamwambia, aha, kwa hiyo Mtume kamwa hivi ndio. Kisha Mtume eti baada nipendelee mimi Muislamu. Kisha baada hapo nikakata rufaa nikaenda kwa Sayyidina Abubakar. Umar anamrekodi tu. Ukaenda kwa Abubakar pia, ndio naye kaamua kama alivyosema Mtume. Sasa nikaja wewe wa wanyonge. Umar akamwambia, intadhir shwiya, nakuja kusaidie. Alivyoingia ndani katoka na upanga, kwani alimuacha? Huna adabu we jambo kasha hukumu Mtume, unataka nini wewe sasa? Kama si kutaka panga ni nini? Alikuwa hana mchezo na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupitia jambo hilo ndo hali ya sampuli ya namna hiyo. Tamam. Kwa hiyo ikhwa, vitu vitatu ukiwa humiliki ni maskini kweli kweli. Vitu vitatu hivi lazima umiliki ili upate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ndio ilikuwa mada ya leo, lakini nayo pia nitaiweka hakiba, nitaizungumza siku nyingine inshallah. Anasema kitu cha mwanzo, tumbo lisikusumbue. Pili, pakulala pasikusumbue. Tatu, kiungo cha uzazi kisikusumbue. Haya ndo maisha, haya ndo maisha. Kitu cha mwanzo, utupu usikusumbue. Mke au mume ni wajibu kupata hisia. Kila anayekuwa baligh lazima atende tendo la jimai mujamaa, lazima akutane na mke. Sasa yule mke awe Mwarabu awe Mchina, hizo ni mbwembwe, lakini mke wa kukustiri wewe, hata kama ni mvimba macho, usishindwe kumuoa mke. Na kama wallahi kiungo chako cha uzazi kitakusumbua, huna pa kukituliza, wewe umepata khusuranu mubin fi dunia wal akhirah. Hichi kiungo cha utupu kitakuletea hasara kubwa duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anamdhamini pepo. Angalia dhamana. Unaonaje ukaingizwa ndani afu mtu akaja kukudhamini? Mtume anasema namdhamini pepo ya Allah, anadhaminu, mimi ni mdhamini. Kama hivi umeenda navyo vizuri, kamdai Mtume pepo amekudhamini. Anasema atakayechunga vinyama vyake vidogo viwili, akasema alfamu walfarj. Angalia hata silabi zinaendana, famu walfarj. Mtume anasema atakayedhibiti ulimi wake na utupu wake, na mdhamini pepo. Bila tendo la zawaji, utupu unauhifadhi vipi? Hasa mazingira ya kileo. Kama hujaoa, kwa 90% zinaa inakunyemelea, masturbation inakunyemelea, au kuangalia vitu visivyofaa vinakunyemelea. Kwa hiyo pia miongoni mwa sababu kubwa za mtu alokosa maisha ni mtu ambaye qittatun min lahmihi, kipande chake cha utupu hana pa kukistiri. Unamkuta mwanamke mzuri, anasali, anahudhuria darsa, lakini udhaifu wake, kuna bodaboda anamgaragaza, kuna mlevi anamgaragaza, kuna Mkristo anamharibia, anamnajisia sala zake, so hajaolewa.
Ambaye hajaolewa ni maskini mkubwa sana, na ambaye hajaoa ni maskini mkubwa sana. Utamkuta ametoka zake hija, amefunga zake Ramadhani, anasali sala zake, kisha kuwa mtu mzima, lakini ana udhaifu. Kuna pahala anaenda anazini, anaharibu sala zake. Utaharibikiwa maisha ya kidunia kwa sababu mambo ya kuchepuka si mazuri. Utafirisika, utaharibikiwa, lakini pia utaghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu zinaa, uuaji na ushirikina ni daraja moja zilikuja. Kwa hiyo jitahidi Muislamu, jambo la mwanzo utupu usikusumbue. Ikiwa hisia zinakusumbua, fa anta miskinun wahid, we ni maskini. Haya maisha yasikushinde. Na ndoa za leo zimekuwa ghali kuliko zinaa, lakini ndoa laki tu inatosha. Ndoa hili la kwanza. Kitu cha pili ambacho hakikisha kisikusumbue, tumbo lisikusumbue, lisikushinde. Hii kula baga, pizza, biriani ziada tu, lakini uhakikishe nikiamka asubuhi kikombe changu cha uji napata wapi, mchana muogo wangu wapi, usiku ugali wangu wapi. Hivi hakikisha ni vitu nina uhakika navyo, mtoto wangu atakula, mke wangu atakula, mimi mwenyewe nitakula. Sio kula kula kuona, hujui nitakula wapi. Wewe ni maskini sana. Pigana hii hali ya tumbo, kwa sababu ni maisha, isikusumbue. Isiwe kila siku hapa msikitini watu wamekuja kusali, wewe unadhukuru tu leo nani atalisha leo, leo itakuwa. Hizi si zama za maswahaba, zile zama zile kidogo zilikuwa ngumu. Sasa hivi dunia imetanuka sana at least. Hili ni la kumuomba Allah kwa ajili ya kuihifadhi akhera pia. Jambo la tatu, lisikusumbue pakulala. Pakulala pasikusumbue. Hii kulala kwe nyumba ya IC, kitanda 6 kwa 6, godoro futi sijui 12, hizi mbwembwe tu. Lakini hata kama unalala chini, lakini ni kwako. Hata kama nyumba haina umeme ni kwako. Hata kama unaishi nje ya mji lakini ni kwako. Isiwe unalala sebleni, wa mwanzo kuamka, wa mwisho kulala. Huruhusiwi kuingia ndani mpaka wageni wamalize kuongea. We maskini sana. Kila siku wa kuomba kulala geto kwa watu. Kwa nini? Unavaa vizuri, unatembea vizuri, lakini mpaka kulala huna. Hivi vitu visikusumbue katika maisha. Hutopata utulivu kwa sababu akhera inahitaji wasaa wa kuandaliwa. Hii maudhui ilikuwa muhimu sana, na haya ili uyapate ilikuwa yanakutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqtanimu khamsun qabla khamsun, patiliza mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Akasema shababaka kabla harmika, ilikuwa ujana wako uutumie kwa mambo yatakayokufaa baadaye kabla ya uzee. Kuna mambo ukiwa uzee utoweza kuyafanya tena. Kisa akasema faraghaka kabla shughlik, chansi yako, nafasi yako uliokuwa nayo leo ifanyie mambo yale ya umuhimu ya baadaye kabla hujakuwa bize. Kuna mambo utatamani kuyafanya sekunde moja na hayawezekani. Hivi sasa una uwezo wa kujenga jenga kidogo kidogo, itafikia stage una watoto huna pa kuwaweka, utatamani kujenga kwa siku moja, huna nguvu hizo, huna pesa hizo, utaadhirika sana. Angalia nafasi yako kabla hujatingwa. Hakuna finali uzeeni. Sihataka kabla sakamika, pia afya yako kabla ya kuugua. Kuna mambo yanahitaji afya. Hivi sasa si kijana kafanye vibarua huko, sasa hivi si kijana kafanye kazi huko, haujafikia bado wakati wa kulalalala tu lezilezi. Kuna kipindi utatamani hivyo vibarua, uwezi, utakuwa kibarua chako ni maradhi. Haya yote Mtume alikuwa akitutahadharishia maisha ya mbele kabisa, kuiandaa akhera. Angalia wazee waliopatiliza haya mambo ndo wanaotupangisha leo katika miji, na wazee ambao leo hii bado mara nyingine wanapanga tu, unakuta hizi fursa hawajazitumia mapema. Ghinaaka kabla fakrika, hata kipato chako kabla ya kukosa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba akikupa 20,000 leo amekwambia na kesho nitakupa. Ina maana hii ya leo itumie vizuri, pengine kesho ukaja mtihani. Haya maisha ya dunia Waislamu si wa kuyashindwa, kwa sababu formula ya maisha Mtume kashatuwekea. Tunalawama gani? Mtume katutafunia kila kitu. Sisi ni nguvu kazi, sisi ni watu wa maarifa, sisi sio goigoi, kwa sababu elimu zote Mtume katupa. Lakini leo fuqaha afqaru nas, Waislamu, mashekhe, ulama, watu taabani kweli kweli. Lakini miongozo yote Mtume kaiweka. Miongozo yote Mtume kaiweka. Hii ilikuwa pia ni darsa la leo, lakini insha Allahu khair tunaliweka hakiba. Somo la leo nataka kutoa somo la adhkar. Somo la leo nataka kuzungumzia adhkar, na adhkari hii nataka kuonesheni namna nyiradi zilivyowasaidia mitume alayhimu salatu wassalam. Katika darsa zilizopita, katika khutbatul jumaiya, khutba za Ijumaa, khutba mimbaria, tulieleza adhkari ya Sayyidina Yunus alayhi wala nabiyina salatu wassalam, lakini tulipata kueleza dua ya Nabii Allah Ayub, na leo tueleze dua ya Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kwa sababu wote hao watatu kila mmoja alotamka maneno yake hayo Mwenyezi Mungu alimsaidia. Na Allah anasema fanajainahu fastajabna lahu wanajainahu min algham wa kadhalika nunji almu'minin. Alimtaja Sayyidina Yunus alayhi salam, anasema alivyotuita Yunus, fastajabna lahu, tulimuitikia, wanajainahu min alghammi, na tukamuondolea yale matatizo yaliyomsibu, wakadhalika nunjil mu'minin, tena vivyo hivyo waumini tunawasaidia, tunawaokoa. Kwa hiyo ni wazi dhikri zimewasaidia sana wenzetu waliopita. So walianza hii dunia kukunjuka kimaisha, kuna njia nyingi sana. Sisi kuomba dunia kwa ajili ya kuitafuta akhera yetu si vibaya. Msiniambie kitu Waislamu, dunia inavyouma mi najua, kwa sababu maisha hayo pia nimepita sana, na bahati nzuri mahala shahidi hapa hapa Kiwalani, hapa hapa Kiwalani mimi nilikuwa fundi wa magari. Nakumbuka takriban mwaka mzima natoka Kiwalani daima soko mpaka Ilala Shauri Moyo on foot, kwa mguu. Na mwaka mzima huo sikuwahi kula chakula cha mchana. Nilikuwa na maisha magumu sana. Hivi sasa nikwambie, toka hapa tu mpaka Chadema, angalia baraa lake. Sasa natoka Chadema napitiliza Vinguti, napitiliza Tazara nzima, napitiliza Ngozi nzima ile mpaka darajani kule mbele Maliasili, kisha naingia mpaka Shauri Moyo Alharamaini. Hiyo ni kwenda, na nikirudi nina 500 yangu chakula siku moja. Mwenyewe nilikuwa najiita Nabii Allah Isa. Sasa Nabii Isa alikuwa ni mja wa Allah masikini, alikuwa anajiliwaza hivyo, lakini wenyewe wanasema the first in hearts. Mwanzo kuna kuwaga na tabu kidogo, lakini ni kosa usikate tamaa na rehema za Allah. Kilichotuliwaza tulikuwa tumemshika Allah, na walezi wa imani walikuwa wakituambia ukimpata Allah umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Kwa hiyo tulimshika Allah, tukawa nafanya harakati kwa bidii, lakini pia na dini nayo. Hali zile na sasa hivi zina utofauti mkubwa sana, na ndio maana zilivyokuja hali hizi tumezidi kumshika Allah. Tunaogopa kurudi kule kwa sababu tumeona kumbe kuishiwa sana, kumbe kufukarika sana, kumbe kuwa maskini sana ni ahadi ya Ibilisi. Sijaona ndani ya Qur'ani kuna pahala Mungu naye kaahidi umasikini, Bali yeye kasema kaahidi rehma na maghfira, inna Allaha ya'idukumul maghfira wa rahma. Alafu sema inna shaitana ya'idukumul faqra wal fahsha, shetani anakuahidini uchafu uchafu, mambo maovu na ufukara. Lakini ajabu iliyokuwaje, yule aliotuahidi mambo mazuri hatumwamini, aliotuahidi ufukara na ushenzi ndio tunamkimbilia Ibilisi. Anna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Allah ni kweli, lakini kwa nini hatumwamini? Sasa tushikamane na dhikr. Allah anasema inna fir'auna ala fil ard. Kisa cha Nabii Allah Musa ni kipana, sehemu zaidi ya 70 kimeelezwa, akthara min 70 amakina, akthara min 70 mawdhi'a, 73 mawdhi'a dhukira qissa Musa, sehemu takriban 73 kimetajwa hichi kisa cha nabii. Na kisa cha Nabii Allah Musa yanqasimu ila qismain, kina pati 1 na pati 2. Kuna kisa Musa maa Firaun wa kisa Musa an qaumihi. Kuna kisa cha Nabii Allah Musa na Firauni, huu mkanda mpya. Alafu kuna kisa cha Nabii Musa na watu wake. Leo tuchukue hichi kisa cha Nabii Musa na Firauni ili ndo tutafika kwa haraka tunapopataka. Inna Firauna ala fil ard. Katika suratu Qasas Allah anasema hakika ya Firaun, Firaun ameleta kiburi. Allah hapendi mwenye kiburi. Ameleta kiburi katika ardhi. Waislamu, mtu akitawala Ethiopia anaitwa Najash, mtu akitawala China anaitwa Kisra, akitawala Italia anaitwa Kaisar, akitawala Masri anaitwa Firaun. Kwa hiyo huyu Firauni si kwamba ndo jinale, mafirauni wengi tu. Kwa hiyo hii tunaweka kama kofia ya Masri, Firaun. Firaun hii ni dhamiri mkimbizi, na historia zake nyingi tushawahi kueleza nyuma. Leo tutapita juu juu tu, tunataka leo dhikri. Na huyu bwana wajala ahlaha shi'an, aliwajalia watu wake makundi ili apate kuwatawala. Yastadhifu taifatan minhum, akawa ananyongesha watu au kundi miongoni mwao. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, akawa anachinja watoto wao wa kiume na watoto wao wa kike anawaacha. Innahu kana minal mufsidin, alikuwa mfisadi, muuaji ni fisadi. Ni ndoto yake tu, siku moja aliota moto unatoka Baitul Maqdis unaunguza nyumba zao, unaacha nyumba za Bani Israeli. Alivyowauliza washauri wake, wakaguzi wake wa ndoto, wakamwambia maana hii ndoto, atazaliwa mtoto na yule mtoto itakuwa sababu ya kuhiliki ufalme wako, lakini katika hao Bani Israeli tunawatesa. Ikabidi aanze kuchinja chinja sasa. Basi ilikuwa kila mtoto anapozaliwa wa kiume anachinjwa, anachinjwa mpaka ikawa watoto hakuna. Wale wenyewe kabila lao Makipti wakamfuata Firauni, waambia sasa Bani Israeli ndo wafanyakazi wetu, huu mpango tunaenda nao kuwamaliza hawa, wakiisha nani atafanya kazi? Mfano mtu anakuja kutuchinja sisi Waswahili, labda mtu mweupe, asema tunawaua sana, lakini wakimalizika hao Waswahili hapa Tanzania nani atatufanyia kazi? Sasa mimi nifanyeje? Sitaki aje. Ambia Chinja kwa zamu, mwaka huu wachinje, mwaka mmoja waache wazaliwe. Basi ule mwaka wa kuachwa huru watu akazaliwa Nabii Harun kakake Nabii Musa. Kwa hiyo hajapata mtihani. Watu wenye bahati zao. Watu wenye bahati, hakuguswa. Watu wasiokuwa na bahati, mwaka hakuchinjwa ndio imetunga mimba ya Nabii Musa. Lakini lengo si kwamba Musa hana bahati, Mwenyezi Mungu ataka kuonesha shani zake. Basi mama yake Musa uchungu umemkamata, amefikia saatul makhadha, wakati ule wa ujauzito wa kushuka. Wa qabilatun amamaha, na askari mpelelezi yuko naye pale, akawa anatizamwa. Mama akikumbuka kiungulia cha miezi minne ile ya mwanzo, akikumbuka shida ya mimba, uzito, tumbo lile, leo ni zae tu auawe. Basi mama yake Nabii Musa alipata wasiwasi mkubwa sana hapo. Tunalukaluka kwa sababu tuna sehemu tunakwenda. Hapa nyuma kuna ahadi ya Allah. Anasema nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh. Ningejua mapema ningekwambieni mchukue nanyi misahafu, basi sawa. Anasema tunataka sisi tuwaneemeshe waloteswa, walofanywa unyonge katika ardhi, wanajalahum aimma, na tutawafanya maimamu. Hii ni jamu ya viongozi, yani tuwafanye viongozi. Wanajalahumul warithin, na tuwafanye warithi wa kila kizuri Masri. Sasa hapa mama yake Nabii Musa akaogopa. Allah anasema auhaina ila ummi Musa, tukampelekea wahai ilham mama yake Nabii Musa, anardiihi, tukamwambia mama utamnyonyesha mtoto. Angalia ahadi ya Allah, ni ile ilham tu imeingia kichwani mwake, katika moyo wake. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, kama utaogopa basi utamtumbukiza kwenye kisima. Wala takhafi wala tahzani, na wala usiogope kufa wala usihuzunike utakosa mwana. Ahadi ya Mungu, inna raduhu ilaiki, tutakurudishia tu. Wajailuhu minal mursalin, na huyo atakuwa miongoni mwa mitume. Yani haya mawazo anayasikia kichwani mwake. Angalia miujiza ya Allah. Usiogope, tosa, uwa mwenyewe, maanake ndio hivyo, hafi mipango ya Mungu. Na wale wakapata dharura, mara wakaondoka, akazaa kweli, mara mtoto sijui kamtia kwenye taruna la moto, lakini mwisho wakija askari ambia, nimeona mtoto wa kiume nimeamua kunyonga mwenyewe. Maana ilikuwa mtu akizaa mtoto wa kiume unanyonga mwenyewe, maana unaambiwa utaua mwenyewe au tukuulie. Sasa ule uchungu bora ni uwe mwenyewe, pengine wakamuua vibaya kwa ukatili mkubwa. Asema nishanyonga, ashaondoka. Kumbe kwa sababu nyumba yao kuna mto ule, mto Naili huko Misri. Kumbe yule mama amefunga kwenye kitu sanduku lile na kamba ndefu, afu lile boksi au lile sanduku kaliachia mto Naili. Akitaka kumnyonyesha mtoto, akiona saizi mtoto ataka maziwa, anavuta kamba ile, ananyonyesha, afu anambadilisha pampers, anamtandikia mle, anaachia. Maskini hawa manabii wamekuwa kwa shida sana hawa, na yote haya Allah anaona, hajakubali. Kina mama hawa wanatupenda sana. Ndio maana mmoja pale Maka, Sheikh Nasr, katika Hajjatul Wadaa, katika hija ya kuaga, akawa anafanya tawafu, anatufu na mamake, kambeba mamake sahaba, anazunguka naye zile saba ashua, anakimbia hivi swafa na mamake kambeba, mama mzazi. Alafu anamwambia Mtume, hiya ummi ya Rasulullah, mama huyo. Alafu anauliza, nishamlipa? Shamlipa haki yake? Mtume ambia, makubwa wewe.
We mtu kakubeba miezi yote hiyo, we sekunde moja ndo unajiona mjahidina, hata tone hujalipa. Alafu angalia we unavyombeba na yeye alivyokubeba. Yeye alikuwa anakubeba mwenzio kwa furaha, anatamani ukue uwe na mambo yako. Mtu ambaye si hasidi mzazi wako, Sheikh, anakuombea ufanikiwe. Yaani mwanamke ambaye anakukubali hata huna kitu, mama yako, hata uwe mgonjwa anakupokea mama yako, mkeo hawezi. Tamam. Akamwambia mwenzio alikuwa anaomba Mungu ukue, we pengine umembeba unaomba Mungu afe, chikizee kina roho ya paka hichi akiondoki hichi, takufa lini huyu? Mara nyingine unaomba hivyo ujue. Oh, astaghfirullah. Huwezi ukamlipa mama kabisa, huwezi kulipa ihsani yake kubwa. Mamake Nabii Musa akamlea Nabii Musa mashaka. Siku moja bwana anavuta ile, kumbe ile kamba imekatika, sijui hata nani kakata. Si kaondoka ile kamba. Allah anasema faltaqatahu alu firaun liyakuna lahum adhuwan wa hazana. Lile sanduku la Musa kukaa kuna mabinti warembo warembo kwenye bustani lile la Firauni, si wakaliokota lile sanduku bwana. Kufungua ndani kuna kitoto, wakampelekea Firauni. Asema vipi, mtoto tumeokota, fungueni. Mke mume ambia ghulam idhbahuhu, mchinjeni, mchinjeni. Waqala mraatu Firaun, akasema mkewe Bibi Asia, qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana. Basi yule Bibi Asia ndo alifungua ile, kufungua tu Mwenyezi Mungu akamtilia mahaba, akampenda Nabii Musa, na Nabii Musa kufungua macho naye kampenda. Wema wanajuana, asema Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Akamwambia qurratu aini li walad, mume wangu mtoto nimetokea nampenda. Si kila mtoto ni mbaya kwako. Umewacha mwaka jana watoto wangapi? Huyu mmoja tu ndo atakuwa yeye. Ambia pengine ndo yeye, huyu hawezi kuwa yeye. Hebu angalia sura yake, sura yake ina nini we mama? Wanawake mna vituko. Ambia mtoto mzuri kabisa huyu, na mimi na wewe hatujazaa. Alafu ili bwana jinga kweli ili Firauni. Haya, kwa nini asizae na mkewe? Hebu ulizeni jamani. Alafu Mwenyezi Mungu fundi, yani wale vidume dume wanaojiona vidume hawazai matasa. Huyo Masihi Dajjal si tulimzungumzia hapa, si atakuja kudai ungu tasa she, kila akidondosha mbegu imti. Yani Mungu kumwekea ngumu, hamwezi hata maana waweza wakazaa wakasema tu tumeumba hawa, hawachelewi. Firauni hajazaa, mgumba. Lakini wengine wasema sio mgumba, ujinga tu. Kaoa mke mzuri mrembo, kamoa Saida Asia, kisha anamwambia uridu kilifirashi, mrembo njoo twende ndani. Mama Asia naye hajambo, akifika atachojoa nguo zake, atamwacha mzee kashatoa macho yote. Mke wangu bwana, njoo bwana, shauku inapungua. Ambia nimekumbuka jambo muhimu, anta rabbul ala, wewe si Mungu, utafanya na kiumbe jamaa. Kweli kweli mimi Mungu, basi hamna tabu. Ovyo kweli kweli, unaumia we mtu bwana, unaona mchezo. Hata kujisaidia alikuwa ajificha huyu bwana, mjinga kweli. We mkeo kuna kitu utajificha kwake, si mateso makubwa kujisaidia, ajificha. Aangalia mke wake yuko wapi, amuoni chooni. Huyu Hamana ndo mshauri wake wa hovyo. Alimwambia bwana, sikiliza, unajua watu wanakuona wewe unaenda polini kujisaidia. Mtu alikuwa akiumwa tumbo limemvuruga, anafunga safari polini akajisaidia ili watu wasimjue kama anafanya haja. Hai, sifa zingine za kijinga hizi jamani, nafsi hizi.
Watu wajua wewe unaenda huko kufanya habari wewe. Ambia sasa Hamani nafanyaje ili wasijue? Ambia jenga choo ndani. Wanasema self container suna Firauni. Na leo ndio vyo tunavipenda vya ndani. Siku hizo anakuja Saida Asia, ambia Mungu kafanya balaa zake huku. Akamwambia we umetoka wapi? Si umetoka chooni? Ambia la, mimi siwezi kwenda chooni. Sasa umetoka wapi? Ambia kuna mende niliwaumba juzi, sasa nilienda kuwatia roho, nilikuwa nawaangalia. Nikaangalie. Kaangalie. Haya, hivyo enda kuangalia Mungu kumpa mtihani, kweli kumekuwa mende kweli bwana. Alivyoona mende, si nilikuambia na rabbukumul ala. Anajiona kidume. Matatizo haya, matatizo makubwa. Kwa hiyo hivyo hivyo atajidhiki, hastareki na mkewe, mke kila sana. Na Saida Asia alikuwa anasema nitamkomesha kweli, kila kitu anampinga. Mimi na mimi nina hamu mume wangu, lakini we Mungu sasa tunafanyaje? Mi Mungu mimi nafanya, Mungu afanyage? Sifanyi, ndio sifanyi, kwani hivyo hivyo. Anajitia ubabaifu. Sasa hapa Saida Asia asema waqalat imraatu Fir'aun, akasema mkewe, qurratu aini li walak, kitulizo cha mimi na wewe, la taqtuluhu, usimuue, pengine akatufaa, na mimi ndo sina mtoto, pengine nkalea. Akamtomasa tomasa kidogo, akaona ujoto wa mwanamke kalegea, ambia sawa, tumia. Lakini bwana Nabii Musa alikuwa na makeke mengi, tokea anaanza kutambaa, mara avute zile ndevu za Firauni kubwa yake, pia hichi kitoto hichi huyu, bwana huyu mtoto gani mtukutu? Alikuwa hampi utulivu, hampi utulivu kabisa. Alafu anampenda Saida Asia tu, akimuona kashalala na mme Firauni, anakuja kufungua ule mshuka, ambia hichi kitoto kimetumwa hichi. Hichi. Akamwambia hamna, mambo ya watoto tu. Siku moja alilomkera Firauni, akawa anahutubia watu, amekaa kwenye kiti cha kuegamia kama hichi, anatoa nasiha zake, akasimama akatoa mfano. Hapo Nabii Musa ndo anza kutambaa baba, kamsubiri, anarudi kukaa, kavuta kile kiti mbele ya mkutano, mfalme chali, watu aibu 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 aibu. Hapo hapo kachukua kisu, sema huyu naua mtoto, antia fedheha namna hii, toto gani hili? Ndo yule aliotumwa, wallahi nachinja hivi hivi, namchinja. Akachukua kisu anaenda kumchinja Nabii Musa, na hesabu zake hazikuwa za uongo, mkweli. Basi akaja tena, unajua mambo ya wanawake, akaja kulalamika Saida Asia, akasema mume wangu huyu ni mtoto, hebu mpe mtihani. Akachukua jamr wa tamr, akachukua kaa la moto lile na tende nyekundu inafanana fanana, akamwekea kwenye kisosi, akaambia wacha tuone atakula nini. Kuna moto, kuna tende, vinafanana fanana. Kikichukua tende hichi kijitu kizima, kwani na Musa naye ni mjinga achukue moto? Kwani kafuata ile ile tende, akawa anaifuata tende, akaja haraka Sayyidina Jibril akampinda mkono wake kwa tende, akamkamatisha kaa la moto mpaka kalipitisha mdomoni mwake. Ingekuwa ni ile akili ya utoto asingeweza kuchukua mpaka afike mdomoni, angeacha pale pale. Kamkamatisha, kampeleka mpaka mdomoni, akaungua ulimi Nabii Musa, akalia sana. Mama Asia sasa, si unaona mwenyewe mtoto huyu kabisa. Kumbe mambo ya Jibril ndio yale maneno, rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nabii Musa tokea siku hiyo anaongea kwa kife. Unajua kife? Dhathubui. Unaweza ukatoa mawaidha hivyo jamani. Sasa jamani, alafu bwana Taala asema hivi. Si unajua kise? Unaweza kusema hivyo. Maneno si fasaha. Lakini ilikuwa akitoa dawa au akimzungumza Allah maneno yanakuwa fasaha. Niondoshee kifundo cha ulimi. Kwa lile pale akapona, na baadaye kuna mambo mengi alikataa kunyonya mpaka akapelekwa kwa mama yake Nabii Allahi Musa. Lakini Nabii Musa baadaye, katika watu waliokuwa haraka haraka, Nabii Musa alikuwa kwa haraka mno. Kwa miezi alikuwa anaenda mbio mbio na alikuwa na afya. Kwa hakika Nabii Allahi Musa baadaye, unajua asili haipotei, akawa na akili zake, akajikuta anaishi kwenye nyumba ya Jazar Firauni. Firauni ni Akabati, ni watu asili kutoka Yemen. Akajikuta yeye anaishi na Makipti weusi hawa, lakini yeye ni Mbani Israeli. Kwa hiyo akawa na kundi zake nje, anajua jamaa zake wa Kibani Israeli tupo nje, lakini mimi ndo naishi tu kwa huyu bosi anayetutesa. Kwa hiyo nje alikuwa na kundi lake na anajua hao wa ndani si wake hawa. Kwa hiyo Nabii Musa pia alikuwa akiwasaidia jamaa zake, huku ndani wanapanga kamata kamata, akitoka nje anawapa intro, jamani, leo kaeni vizuri, kuna msako mkali, leo kuna kisago kikali, leo kuna kadha wa kadhaa, kadha wa kadhaa. Sasa siku moja Nabii Musa, ndio tunapata adhkari yetu hapa. Siku moja Nabii Musa akatoka nje. Wakati yuko nje Nabii Allahi Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam, akakutana watu wawili wanapigana. Waislamu, ukikuta watu wanagombana, waslihi baina mutakhasimataini, suluhisha watu walokhasmiana, usishabikie ugomvi, wasuluhishe watu. Sio ukisema puta, kakutukania mjomba wako, mshike pua nione, mshike pua, puta hapa. Hii maana yake nini? Ukikuta watu wamegombana, wasuluhishe. Mimi nilishangaa kwa umri wangu, wakati nipo gereji, kulikuwa kuna vijana wawili walikuwa wanapigana. Kulikuwa kuna mtu mzima mmoja ni fundi wangu, akawa anagombelezea fundi mwingine, akawa anamwambia fundi wangu, waache fulani, waache bwana, waache wapigane, waache. Nikamwambia vipi tena? Waache wapigane, waache, wameshiba, wache tuone ugali wao. Watu wameshikia na mawe, waache wapigane, usiwaguse, nakwambia we waache. Nikasema huyu mzee hekima zake za ajabu, waache. Na walivyoachwa, kwani walipigana, kila mmoja ipo, mimi nakwambia. Basi yule mzee anata usio na nenda pale kapigane wewe, nenda kapigane, kapigane. Analazimisha, wewe sitaki maneno, nenda kapigane, kapigane, kapigane. Siji ndio hekima kama si unaona hamna mpiganaji, kelele tu, mnatunyima raha, mna mpiganaji, hao ondokeni, mnaogopana nyinyi. Naambia hamna mpiganaji hapa. Kuna watu anakuambia kabisa, shehe, mimi nanunua ugomvi. Kuna watu wanapenda ugomvi. Umeona? Kuna gari moja juzi, wakati tulitoka safari kule Dar es Salaam Zoo, basi kuna gari moja njiani imefeli, imeziba njia. Itaka kudondoka, imeziba njia hiyo. Sasa kufika pale lazima dereva asikilize madereva wenzie ili tutoke. Sasa na mmoja akawa anatoa simulizi asema hivi hivi itokea gari imeziba njia, basi kuna watu wamejitokeza, maelfu ya watu, tunatia cheni, tunamvuta huyo atoke. Yule dereva hataki. Watu wote kila, sitaki gari yangu muivute, wacheni kwenye kampuni yetu tushapiga simu huko masaa 5 ndo wafika hapa tukuangalie wewe. Basi watu wanaona uchungu, kila mmoja acheni mtu asiguse.
Akatokea mtu mmoja akampiga kichwa kimoja mpaka chini, ambia wewe, na upenda ugomvi kuliko maelezo. Yaani watu kama na upenda. Ambia alimtia kichwa kimoja tu alivyonyanyuka. Ah, tuvute gari, tuvute gari. Sasa kuna watu wanapenda shari. Lakini Uislamu sio hivyo. Mwingine basi ufikiri ana nguvu, ni ile kujihami tu, aibu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, sema siku moja alikuwa anaongozana na dada yake, akapita mtu mmoja, kumbe ni askari bwana, akampigia honi pa pa pa. Sasa anakokota baskeli. Sasa unajua binadamu hawana dogo, acha bwana kutupigia honi, ili asionekane mnyonge kwa dada yake. Yule mwenye gari sikapaki pembeni, akasema ngoja ustadhi nikuoneshe kuna wanaume duniani, ngoja nikuoneshe. Ambia ustadhi, mimi ndo sijui chochote, nilisoma nyiradi zote. Nikasema sasa hapo ukisikia mtu kupigwa ni leo, naogopa. Akawa anatetemeka. Asema basi yule mtu wakati anataka kushuka, mke wake akamwambia bwana achana nao tuondoke bwana. Nikasema huku namwambia dadangu, nilikuwa namsubiri tu ashuke atajua habari zake. Sasa mara nyingine mtu ndio ile tu kuhifadhi heshima yake, na ukitaka mtu apigane mdharau mbele ya mkewe hata kama hana nguvu. Na mtu akisuluhishwa anashukuru, na mwingine hana nguvu ni hasira, hasira tu, hasira. Hasa mdomo. Mdomo humponza kichwa. Mtu aweza akaongea na mdomo ukaogopa, lakini hana nguvu tele. Nabii Musa akakuta watu wawili wanagombana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, huyu jamaa yake, huyu si jamaa yake. Akasuluhisha, lakini yule ambaye si jamaa yake kamtukana Nabii Musa, kavunja heshima yake. Fawaqazahu Musa faqadha alayhi, Nabii Musa akamnyoshea kofi, sawa na nguvu, si akamua. Cha mwanzo Nabii Musa asema hadha min amali shaitan, hizi ndo kazi za shetani hizi, anapenda kutupotosha Ibilisi. Akajuta, alisikitika sana. Unajua damu ni nzito. Kesho sikapita mitaa ile ile, yule mtu wa jana alosuluhishwa. Unajua kuna watu wanapenda visa, nyumba hizo za kupanga, we kila siku unagombana na watu. Mimi niliishi nyumba ya kupanga, alikuwepo dada mmoja hajaacha kugombana na mtu hata mmoja nyumba nzima. Kila siku ugomvi. Nakwambia, na hana nguvu, na hata apigwe akomi. Yaani we mwenye nguvu ndo utaogopa, nimechokozea nini leo hapa? Kesho Nabii Musa anamkuta yule mtu yuko mtaani, Musa kutizama pahala, Musa njoo, njoo ndugu yangu njoo. Nabii Musa akasema ina maana kila siku mimi nitakuwa naua watu sasa. Huyu kashasahau jana kaniponza. Nabii Musa akamkemea, ambia innaka laghawiyun mubin, we una balaa zako wewe, lakini wako ni wako tu. Falamma arada an yabtisha biaduwwin lahuma, alipokuwa anakusudia kwenda kumsaidia yule, naye hana siri, sikaropoka. Basi usije kuja kuniua kama jamaa uliomuua jana. Na hapo inatafutwa nani kaua mtu jana. Akamponza Musa. Yule mgomvi wa pili kaacha ugomvi, kakimbia ambia Firauni, mnatafuta muuaji, kumbe mtoto wako humu ndani bwana. Ikabidi Nabii Musa asirudi nyumbani. Firauni hapo kasha na amemwekea visa vingi, ni huyu mkewe tu. Asema sishakwambia yule mtoto mbaya, na huyu mimi namtaka leo namchinja hadharani. Nabii Musa aliotea kutokurudi, akakaa pembeni, watu wakawa wanamtafuta, wapambe nuksi, wapambe nuksi bwana wewe, na wametumwa na mtu mwenye shilingi zake, kila kona, kila kona. Mpambe mmoja akamuona Nabii Musa. Musa mwenyewe anatisha, ukimjia ovyo ovyo mbavu una. Kaja Musa, njoo niambie unasemaje? Ambia bwana, watu wanakutafuta. Kasha change. Unataka kuuliwa bwana. Na wewe si ulikuwa unanitafuta ili nikupe tu hizi message kwamba unatafutwa, sina ubaya ndugu yangu. Sasa ondoka. Nabii Musa alitoka katika nchi yake bila kuaga.
Aliomba dua nyingi sana njiani, wakamkosa. Akafika mpaka nchi ya Madian, akakuta watu wananyosheleza wanyama, wanachota maji. Kuna wanawake wenye adabu hawachanganyikani na wanaume. Nabii Musa aliwasaidia msaada mzuri. Halafu baada ya hapo akaenda kwenye mti ule. Mti shekhe, mpaka leo alama yake ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Isra wal Mi'raj, aliambiwa pahala shuka uswali, fafaala, akafanya vile. Akaulizwa, tadri aina sallaita, umeswali wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita bimadian inda shajarati Musa. Hapa kwenye shajarati Musa kuna tukio. Musa alijiegemeza hapa akaomba dua hii. Hii dua mabwana ilimfungulia Nabii Musa utume, ilimpa maisha, alipata familia. Na introduction ya darasa letu, Nabii Musa aliondoka ni wanted wa kuuliwa leo kesho, hana maisha, mambo yake mabaya kabisa. Ameondoka zaidi ya siku 8, tembea peku peku, hajaonja chochote. Kamwacha babake, kamwacha mamake, kamwacha dada yake, kamwacha kakake. Ye mwenyewe kazaliwa umaskini wa hali ya juu, kuanzia siku ya kuzaliwa ni wa kuuawa Nabii Musa. Kwa hiyo katika waliokuwa na mashida mashaka mengi wa mwanzo Nabii Musa. Kwa hiyo kama wewe familia yako ni ya kimaskini, umshindi Nabii Musa. Usiseme tulivyokuwa mdogo mimi ilikuwa nishakufa. Inna min adhimil bala, ukubwa wa matatizo ndo ukubwa wa malipo. Nabii Musa alivyofuta historia ya kuzaliwa kwake, kazaliwa mwaka wa mashaka, hata mama yake mwenyewe alishachanganikiwa. Aya zinaeleza hizi. Fa asbaha ummi Musa farighan, alivyompoteza mtoto wake wakati wa kumzaa, aliamka tabani, akakaribia kusema mwanangu kapotea, lakini Mungu kamzuia asiseme. Akamwambia dada yake Musa, waqala li ukhtihi qussihi, akamwambia dada yake emfuatilia fuatilia hizi habari, pengine utasikia. Wallahi, katika Suratu Qasas hapa kuna maisha hapa. Izingatie Suratu Qasas aya ya 24. Kafungue aya ya 24. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam amezaliwa akiwa na hali mbaya, amezaliwa na mashaka, amezaliwa ilikuwa auawe. Kwa rehma ya Mwenyezi Mungu kaponea chupu chupu, hajauawa. Haya mashaka ya kwanza. La pili, akakulia mazingira hatari, akalelewa na huyo muuaji. Kilichotokea, akafanya kosa bila kukusudia. Watu wenye bahati mbaya. Baada ya kufanya kosa, nchi nzima ikamuandama, ikatoa matangazo kwenye vyombo vya habari, kwenye matelevision, kwenye maredio kwamba huyu bwana atafutwa popote alipo kwa ajili ya kuuliwa. Tangazo limetoka. Wajaa rajulun min aqsa almadina yasa qala ya Musa innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka, unatafuta uuliwe, ili ndio tangazo. Fakhruju inni laka minan nasihin, mimi nakushauri utoke na kunasihi tu. Kwa hiyo hili ni tangazo la kuuawa kwake Nabii Musa. Sasa Nabii Musa akakimbilia nchi jirani, akatoka Masri akaenda Jordan. Hii kwenda Masri kwenda Jordan on foot. Kwa hiyo Nabii Musa kwa njia moja ama nyingine amebahatika kuwa mkimbizi. Wale wakimbizi msiwaone wanakuja jamanini kwa magari, wengine mguu. Usishangae mtu katoka Burundi mpaka Kigoma kwa mguu, hatari ya kuinusuru roho. Nabii Musa katoka umbali mkubwa sana, Jordan, Masri mpaka Jordan, Madian, kuiokoa nafsi yake. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya, Kufika pale hana anayemjua, lakini aliona watu wanahitaji msaada. Fanya kitendo cha kheri. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Kumbe kabla hujaomba dua, fuatisha kitu chema, fanya amali njema, toa sadaka kwa mayatima, afu nyanyua mikono muombe Allah. Mwambie Allah, sasa mimi nimefanya kadha kadha, nisailishie. Ili ndio tunaojifunza katika kisa hiki. Saidia wajane, chinja mnyama, toa sadaka msikitini, saidia wazee, alafu muombe Allah. Sasa Nabii Musa aliona kuna watu wanahitaji. Aliwaona wanawake wawili katika watu, ile kesi ya kuchukua maji kunywesha wanyama, akawauliza ma khatbukuma, haya na nyinyi vipi sasa? Wakamwambia qalata la nasqi hatta yusdira riyau wa abuna sheikhun. Sisi hatuwezi kunyosheleza wanyama mpaka watu wamalize, kwa sababu sisi hatuchanganyiki na wanaume, na mzee wetu baba yetu sisi ni mzee kikongwe, hawezi kuja kufanya, ndio maana tunasubiri. Fasaqalahuma, chukua hapo, fasaqalahuma, akawanyoshelezea, akawasaidia. Thumma tawalla ila dhilli, kisha alipomaliza akarudi kwenye kile kivuli chake cha mti pale, Nabii Musa kuja kujipumzisha, alivyofanya kitendo cha wema. Kwa hiyo na wewe zile dua zako nyuma patiliza na kitendo chema. Ndio maana wale wanaotaka mambo yao, utamkuta mtu anakusanya watu nyumbani kwake, anapika vyakula, watu wakila, ananyanyua mikono. Utamkuta mtu anawatafuta mayatima, akifika anawapelekea nguo za sikukuu, nataka sadaka yangu iende kwa mayatima, alafu ana dua zake. Mjifunze hivyo. Dua inahitaji kujitoa kidogo. Kisha akaomba dua hii, ihifadhi aya nambari 24 katika Suratu Qasas. Akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii dua kubwa kaomba mtume. Huyu mtume aliomba dua hii, maisha yake nyuma, historia yake alikuwa mabaya kuliko mimi na wewe. Nani wakati anazaliwa alipangiwa na nchi nzima kuchinjwa? Nani hapa? Kisha manake kanusurika kuuawa mara mbili, uchangani fil mahdi. Yaani Nabii Musa tokea iko kwa tumbo la mamake anapigwa mahesabu, mwezi wa kwanza wa pili huyu wa kuuawa, kaleleka mtoni, ndio maana akaitwa Musa. Kisha alivyoanza kupata ujana, umri wa miaka 38, aoe afurahie maisha yake, katakiwa tena kuuliwa. Yaani kifo akimuepuki tu Musa. Basi Nabii Musa akaomba dua hii, anasema rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Usitake kujua aliiomba mara ngapi, mimi na wewe ni wahitaji kuliko Nabii Musa. Rabbi bima lima anzalta ilayya min khairin faqir, iombe. Alivyoomba dua hiyo yuko pale pale. Tena hii dua hii ukiiomba usishangae hujapeleka application popote, unafuatwa. Nabii Musa alivyoiomba kwa yakini alifuatwa pale pale. Aya zinasema fajaat ihdahuma, wale mabinti wawili aliowasaidia, akaja mmoja wao, imma mkubwa imma mdogo, tamshi ala istihya, tena akiwa anatembea kwa adabu. Kwa hiyo atakayekufuata wewe kukuletea nusra na msaada wa Allah hatakuja kwa kebehi, atakuja kwa heshima zake. Qalat, akasema kumwambia Nabii Musa, inna abi, hakika babangu mimi, yad'uka, anakuita. Nabii Musa anaogopa, mimi unajua natafutwa. Akamtoa wasiwasi, liyajziaka ajra ma saqaita lana, ili akulipe ulichotunyoshelezea. Hajatemshwa, lakini Allah amemjalia hata yule atakayekuja kukuita hatakuita mwito wa wasiwasi kwamba shekhe, ninakoenda kuko sawa, Mimi natafutwa ujue na majanga, kamaliza kila kitu binti, dua tu ile. Falamma jaahu, alivyomuendea, waqassa alayhi alqasas, akamuelezea kila kitu, full information. Mzee, nimepigika, hali yangu mbaya, na huko nitaka kuuliwa. Qal, yule mzee akamwambia Nabii Musa, la takhaf, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin, wewe umedhulumiwa, ushaokolewa na watu wenye kudhulumu. Qalat ihdahuma, akasema moja ya wale mabinti, ya abati staajirhu, baba mpe ajira huyu, hata hawajamaliza apate kazi huyu. Inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, itakuwa ni vizuri kumwajiri mtu mwaminifu, mtu mwenye nguvu, mpe kazi. Yani hata Nabii Musa hakueleza wasifu wake, tayari kashakubalika. Dua inamsafisha mtu, ndugu zangu wa Kiislamu. Dua inalevya watu, dua inampandisha mtu daraja kubwa sana. Mzee akauliza, anasema itakuwa ni vizuri sana, na akauliza sababu, akaelezwa huyu ana nguvu gani na haya. Lakini yule mzee pale pale akasema, qala, akamwambia Nabii Musa, umeona wapi? Inni uridu an unkihaka ihda ibnatain hatan, uridu an unkihaka ihda ibnatain, ihda ibnatayya hataini ala an tajurani thamani ya hijaj, mimi nataka nikuozeshe moja kati ya mabinti zangu wawili hawa. Umeona dua hii, mtu anapewa familia. Mmeona jamani, mtu ambaye na pengine Sayyidina Shuaibu mambo yake mazuri. Nataka nikuozeshe moja ya hawa mabinti zangu wawili, antajurani thamani ya hijaj, kwa kuchunga hapa kwangu kama mahari tu miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indika, kama utatimiza miaka 10 sadaka hiyo. Anamtesti, ana subira. Wama uridu an ashuqa alaika, unaonaje kwanza? Anasemaje? Satajiduni insha Allahu minas salihin, mimi nitakubali hiyo miaka 10 yote nitachunga, usinigeuke tu. Asema Allahu bima naqulu wakil. Akasema mimi sio miaka 8, nitaongeza miwili iwe 10. Na kwa kweli huyu ana subira ya hali ya juu sana. Nabii Musa falamma qadha ajra wasara ila ahlihi, akachunga miaka 10, akawa na hamna mama yake, akawa amekabidhiwa mkewe, kaondoka na familia yake. Na njiani huko Allah akamuita sehemu, akampa makubwa mawili, akamjalia mkono wake unawaka kama jua, alafu akampa bakora inageuka muujiza, akampa burhanani. Nabii Musa alirudi supa, alirudi na kishindo Misri, alirudi Firauni aniwezi, alirudi usiku, anamkuta kakake Harun ndo anakipiga kitonge cha usiku, al-asha, wanakula chakula cha usiku. Ambia wewe blaza, acha kula. Ambia wewe mtoto ujua wanakutafuta utauliwa. Ambia wakuniua mimi. Amka kwanza, nishakuombea utume, shika utume. Mimi mtume Musa. Mani alladhi nu'ima bifadli akhihi, nani yule ambaye ameneemeshwa kwa fadhila ya ndugu yake? Ukiulizwa hivyo sema ni Sayyidina Harun. Haruna bwana asema wanadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najia wa habna min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Haruna kapewa utume kwa sababu ya Harun, dua tu hiyo. Siku hiyo anambia we mtume bwana, sasa mnalinganiaje? We twende tu, we si nishakwambia mtume, nishakupachika kofia hiyo, we twende, fuata utume hivi hivi. Dua imeleta mambo makubwa. Tena siku ya mwanzo anaenda, ndo anaenda kutesti ile bakora yake. Anafika getini pale kwa Firauni, anamkuta Firauni ndani kwake, ambia akuta walinzi pale, taka nikaongee na bwana mkubwa, mimi nishakuwa mtume. Wanajitoa akili, kwani Firauni ashakupa utume na wewe? Anajua Firauni ndo atoa. Ambia eti bwana mkubwa atakawaje kuongea na wewe hawa? Musa karudi, mwambie aje.
Sasa wale wanamzuia zuia, kanyanyua ile bakora kapiga lile geti, ilitokea mingurumo ya radi na shoti, wamedondoka chini wote chini. Firauni kasimama pale, asema fa'alta alladhi kunta fa'alta wa anta minal kafirina. Wewe kafiri wa mwanzo, si ndio wewe Musa? Si ushafanya mengi hapa, nimekulea, hayo unataka kuniambia nini? Asema nimekuja Bani Israeli usiwatese, na kivyo vyote unavyoteka niko tayari. Unasemaje? Ana power. Ambia una muujiza wa kunitisha mimi. Ndo akamwambia hebu ishike hii fimbo yangu. We, lilikuwa chatu hilo linamkimbiza yeye peke yake. Kaomba po. Acha balaa zako, ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Na hii ndo ilisababisha kuikomboa Masri, bakora hii. Nabii Musa alipewa mambo makubwa. Amepewa bakora imepindua dola ya Masri. Amepewa mkono muujiza wa mwangaza. Haya yanatajwa mpaka siku ya Kiyama. Dua ile tu jamanini. Sasa si tusipewe hizo bakora. Hata ugali ufikiri utashindwa kupewa. Alotuzuia tusiombe nani? Tuombe hii dua. Nishakutajia namba. Nimesema namba ngapi? 24 Suratu Qasas. Kachukue vyombo. Pengine na wewe ukapewa bakora kama Musa ukaja kutusumbua msikitini hapa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.